Kuanzia tarehe 12 tunamtafuta tu nyoka tumuone, yani umeona? Tunatafuta kila mahali, yani mahali tofauti tofauti. Tumepiga hadi simu huko India.
Mwili wa kijana anayefahamika kwa jina maarufu la G-San, mkazi wa mkoa wa Arusha, ambaye alifariki dunia katika mazingira ya kutatanisha, huku ikidai kwamba alishambuliwa na watu mbalimbali wasiojulikana baada ya kuwa na changamoto ya kiakili, umechukuliwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru na kwenda kuzikwa katika eneo la Usa River lililopo wilayani Arumeru mkoani Arusha.
Chali yangu
Inauma.
Leo
Nani atanipigia simu saa 12 brother njoo mpala twende mahali moja.
Tungateni basi meno kumbo na
Innocent William Msuya, ke Msomali, ke Aroni. Akili ilikuwa imekoroga, malaria ilikuwa imepanda kichwani. So unajua zile ndugu yangu mimi malaria ilikuwa imepanda kichwani, akawa anakoroga. So unajua zile, yaani kama vile ukichaa mpanda kichwani ndugu yangu akakoroga tarehe 12. Kweli mimi nilikutana na ndugu yangu tarehe 12, lakini ndugu yangu alikuwa mimi simuelewi. Alikuwa ananiambia kuna watu wanamkimbiza akilala geto kwake. So unajua zile? Yani kama vile anaona maruenge ruenge. Niga langu kweli nimekutana naye tarehe 12. Na tarehe 12 hiyo mimi ndo naamini ndo ilikuwa mauti wake ndo ulimfika, maana baada ya mimi kukutana naye saa 10 kwani machule kinyama nigi yangu. Mimi niliondoka nikaenda Njiro, bomani kwetu nilikuwa kuna msiba. Dakika mwisho nikasikia nigi yangu sijui amedakwa wapi kwa mlimani, wauni wanamfua, sijui mwenyekiti, sijui nani. Ase brother mkubwa hapa. Katiti ndo naenda mzika nigi yangu. Zilikuwa zimeandikwa namba pale chini za aliyomfikisha kwenye mochwari ya Arusha. Ile namba tukaipiga ipatikani. Ndo tukachukua maamuzi si wenyewe, tukawasha burungu, tukaja mochwari tukakagua mwili, tukakutana ni ndugu wetu kweli. Baada ya hapo tukaita ndugu ambao ni baba zake, wakaja mochwari kweli, wakafuatilia kila kitu nini. Fumizi za kwanza ni fumizi fumizi shushu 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 za wambea na masnichi ambao hawatupendi. Walisema ndugu wetu amepigwa pipe, lakini sio kweli.
Na maniga tulimtafuta kinyama.
Lakini ndugu wetu tulifika pale vile akapigwa transmonta kila kitu nini, ikajulikana ndugu wetu hajapigwa pipe.
Maniga wewe.
Ndugu wetu amepigwa, yani kakutana na ile kipigo ya wananchi, labda tuseme ni wananchi au yani ile kikatili haijulikani.
Kauawa kikatili. Ni kikatili ile ni kipigo
Hata mimi nikisema wananchi nitakuwa nawakosea wananchi.
Ile ni wataalamu wanajua kugusa.
Yule ndugu wetu kapigwa na watu wasiojulikana. Ndugu wetu transporter imepitishwa pale, imekuja pale bomani, baba yake mkubwa, baba yake mzazi anatuambia mdogo wenu, ndugu wenu, rafiki yenu amevunjika mbavu, bega, nini, yani kavunjika vunjika viungo vya mwili wake.
Ehe, geuka.
Geuka mkuu tuone hiyo picha.
Kuna machule.
Geuka tuone hiyo picha. Hiyo picha ya Jisan.
Sogea vizuri.
Hii hapa ndo nzuri kuliko zote.
Hii hapa ndo nzuri kubwa.
Alafu
Wazazi wetu wenyewe wanatupenda.
Asa na sisi tuonekane na wewe mbona photographer na mambo ya kwamba
Msituone kama vile hatupendi. Na sisi wa makapuru hatuna wazazi.
Uchali ni chali yangu sana, au sio?
Chali yake chali yetu.
Chali yake chali yangu sawa? Chali yangu hapo juu, au unasemaje? Uchali au sio? Kwenye mambo ya vidala hivi kwa hivi, au unasemaje?
Mambo ya kuendelea.
Yani kwamba uchali ni kujiongeza hivi kwa hivi, atafute riziki zake hivi kwa hivi, au unasemaje? Lakini sasa watu wasioni hivi kwa hivi, nyoka. Madaka ya mwisho nyoka kama kichwekani hivi kwa hivi kichwe karu, au unasemaje?
Malaria kichwani.
Malaria kapanda, au unasemaje? Lakini kwenye moja mbili kuanzia tarehe 12 tunamtafuta tu nyoka tumuone, yani umeona?
Tunatafuta kila mahali, yani mahali tofauti tofauti. Tumepiga hadi simu huko India.
Vituo vyote Central Stakishari.
Yaani kila mahali tumeenda kila mahali, yani ni au unasemaje kamanda wangu? Lakini sasa dakika ya mwisho tunakuja kuambiwa eti nyoka iko hivi, amekaa siku 10 kuanzia tarehe 22 tunataka kuambiwa eti nyoka yuko mochwari.
Amekaa siku 14 mochwari.
Kuanzia tarehe 12 nyoka amepotea, eti naambiwa eti kakaa mochwari. Kweli ase, kweli ni binadamu ase, au kama ni wadudu wanataka kutupoteza nini ase?
Alifariki kwenye mazingira gani?
Yaani uchali unaposemekana hivi kwa hivi, si tumekuja tu kuambiwa taarifa kwamba mwana aliondoka bomani kichwa imeruka, au unasemaje?
Masala kimbiliaga kwa mtu ile sitaki kwenda mwizizie.
Masa ngoja basi kamanda nikwambie sasa kamanda wangu. Umeona sasa?
Usilete mambo ya kuendelea, tuko live.
Sikiliza sasa. Umeona sasa?
Msela sio mwizi.
Sio mwizi, umeona cha kufanya nyoka kichwa ilivyoruka.
Babake msela sio mwizi.
Kila mtu wenyewe anajua kwamba nyoka alikuwa ni hivi kwa hivi, au unasemaje? Tisani paki, au sio? Nemwachule kinyama mjomba wangu yani. Lakini sasa tulia cha mawenge na wewe. Sasa uchali, ngoja, umeona uchali? Sasa lakini uchali kichwa ilivyoruka akakimbilia kwa ule jamaa, au sio? Kukimbilia kwa ule jamaa, jamaa akajua ni mwizi, au sio? Na sio nyoka, sio mwizi, nyoka anapambana ase.
Bana, kwanza jina langu naitwa MC Marangi. Yaani huyu Nyoksa ambaye yani amekufa katika mazingira ya kutatanisha ni mazingira ambayo inatuumiza watu wengi. Yaani ni Nyoksa ambaye mimi nimemlea katika mikono yangu mimi kama MC Marangi. Na bado tukajitolea kumchora katika ukuta, bado zimetokea vitu. Kuna watu wamepewa makibunda zao, wamepewa makibunda na mawaki kwa ajili ya kuja kufuta picha huyo Chali, maana wakimuona wataona ni machule sana.
Tulipata taarifa tarehe 23 kwamba mwili uko mochwari, lakini alifariki toka tarehe 12 Januari. Yaani kwanza, taarifa ya kwanza, akili ilikuwa imeruka. Baada ya akili kuruka, alikuwa akaenda kuvuka fensi ya mtu, akashambuliwa na walinzi, walinzi wakawa wamemshindwa, akapigiwa ukunga. Kwa hiyo wananchi wakaungana, ndio ikatokea taharuki kama hiyo. Mtoto wa kaka yangu mimi kabisa.
Anaitwa nani majina yake halisi?
Gift Godfrey Gabriel. Umri amezaliwa 2000.
Hata hivyo, jeshi la polisi halikuweza kupatikana kwa ajili ya kuzungumzia zaidi kuhusiana na taarifa hii.